Bwana, karibuni tena. Leo ningependa tushirikiane wimbo Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe. Ni wimbo ambao uliimbwa na mwanamama aliyejulikana kwa jina la Fanny Crosby, ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1820, na alizaliwa na kukua na kuishi akiwa na tatizo la kutokuwa na uwezo wa kuona. Lakini yeye hakuwahi kuangalia kutokuona kwake kama tatizo. Hakuweza kukaza macho yake kuangalia matatizo alionayo, bali aliangalia baraka na kipaji na kipawa ambacho Mungu alimpa. Alikuwa na kipawa cha hali ya juu sana cha kuweza kutunga mashairi na kuimba nyimbo. Na kipawa hicho kilimjengea heshima na kufahamika sana duniani. Mnamo mwaka 1874, akiwa na umri wa miaka 54, akiwa anaishi katika hali ya kimaskini pamoja na kipaji chake kikubwa, kwa sababu kipindi hicho muziki ulikuwa ulipi kama siku hizi, alitunga maneno ya wimbo huu, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Katika beti la pili Fanny anasema, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, heri yanikute mashaka sawa sawa na wewe. Kisa cha Fanny kinanifundisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kutokukaza macho na kuangalia vitu ambavyo hatuna, bali tukazane kuangalia kile kitu ambacho Mungu ametupa. Wazungu wana msemo wao, wanasema, when one door of happiness closes, God opens several others. But we spend too much time looking at the closed door that we fail to see the open ones. Yaani mlango mmoja wa furaha ukifungwa, Mungu anafungua milango mingine kadhaa. Lakini tunatumia muda mwingi mno kuangalia milango iliyofungwa kiasi kwamba tunashindwa kuona milango ambayo iko wazi. Fanny hakuangalia mlango wa kuona uliofungwa, bali aliangalia milango ya utunzi ambayo Mungu aliweka wazi kwa ajili yake. Hata wewe katika maisha yako, sijui ni milango gani imefungwa kwa sasa hivi ambayo inakukatisha tamaa na umeendelea kuiangalia hiyo tu. Lakini leo ningependa kutia moyo, fungua macho yako utazame milango ambayo Mungu amefungua mbele yako, milango ambayo inaweza ikakupa baraka. Lakini jambo la pili ambalo najifunza kutokana na hiki kisa cha Fanny ni hata pale ambako utaangalia milango ambayo imefunguka ambayo inakupa baraka, na sababu umeshaanza kuitumia na kuifuata, mara nyingi unaweza ukajikuta unapata heshima na kujijengea heshima na ukaruhusu ile heshima ikuingie. Enzi za Warumi walivyotawala dunia, majemedari ambao walifanya vitu vikubwa walichezewa gwaride la heshima. Alafu kuna mtumwa alikuwa anatumwa kwenda kwa wale ambao amechezewa gwaride la heshima kumvisha nishani. Lakini kazi muhimu zaidi ya yule mtumwa ilikuwa sio kumvisha nishani, bali kumnong'oneza maneno kwenye sikio lake, memento homo, yaani kumbuka wewe ni binadamu tu. Fanny anasema mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, heri anikute mashaka sawa sawa na wewe. Hata wewe pale ambako unapata heshima, kumbuka kumrudishia Mungu utukufu na sio kujichukulia ile heshima mwenyewe. Kumbuka kwamba wewe ni binadamu tu. Lakini la mwisho ambao kwangu mimi ni la muhimu sana katika wimbo ni kutambua ya kwamba Bwana ni sehemu yetu. Fanny kwenye Kiingereza anasema, hasemi ni rafiki yangu, anasema ni zaidi ya rafiki, more than a friend to me. Yeye ni zaidi ya rafiki yetu. Hata tupite katika magumu yapi, yeye yuko pamoja na sisi, atatushika katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Tutembee pamoja na yeye. Kama na wewe unatamani kutembea na Mungu, basi naomba ungane na mimi kuimba huu wimbo. Beti la kwanza nitaimba pamoja na wewe kama ambavyo ni kawaida yetu, Na katika mabeti yanayofuatia utaimba kwa kuangalia maneno ambayo yameandikwa hapo kwenye screen. Karibu tuimbe pamoja. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.